Michezo hoye! Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni na Michezo Daktari Ndumbaro Damas, ndugu viongozi wote na wanamichezo, naomba nitambue uwepo wa Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Bwana Metusula Ntonda. Naomba pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa Balozi wa Japani nchini Tanzania Mheshimiwa Yasushi Misawa, Mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa mzee wetu Leodegar Tenga. Naomba pia kutambua uwepo wa Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa Dada Neema Msitha. Kwa namna ya kipekee kabisa naomba pia nitambue uwepo wa mzee wetu Bwana Juma Ikangaa, mwanariadha wa kihistoria katika taifa letu. Asante sana na balozi wa JICA. Na nitaeleza jambo hapa kwa ufupi sana ambalo nimelipata kutoka kwa Mheshimiwa Balozi wa Japan nchini Tanzania linalomhusu mzee wetu Juma Ikangaa. Naomba pia kutambua uwepo wa ndugu Naoki Yanase, mkurugenzi mkuu wa Afrika JICA. Naomba pia kutambua uwepo wa ndugu Hitoshi Ara kutoka JICA, uwepo wa bwana Takayuki Watanabe, mtaalamu wa masoko wa shirika la ASICS. Naomba pia nitambue na nimefurahi kumuona hapa shemeji yangu Bi Arafa Ridwan Kikwete kutoka New Millennium. Naomba nitambue uwepo wa maafisa wa michezo kutoka maeneo mbalimbali nchini ambao nilipata kuwaona pia vile vile, washiriki wote, mabibi na mabwana. Kabla sijaanza risala yangu, niseme tu kwamba kwanza ninatumia fursa hii, napenda kutumia fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu. Na mbili, kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya katika taifa letu na haswa katika kipengele hiki cha michezo. Tumeshuhudia wakati huu wa uongozi mahiri na imara wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, sekta ya michezo imepata hatua nzuri na hatua kubwa sana. Sisi sote kama Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia Rais Samia, na ndiyo maana sisi sote hapa tunakubaliana kwamba kauli mbiu ya mwanamke imara, jamii imara imesemwa kwa wakati mwafaka na imekuja kwa wakati maksusi. Niwapongeze sana Mzee Tenga na dada Neema na wana BMT wote na Wizara ya Michezo kwa kubuni kauli mbiu hii. Hongereni sana. Sasa wakati nilipokuwa nateta pale na balozi Mheshimiwa Misawa, alinieleza ya kwamba Mzee Ikangaa ni mtu mwenye kuheshimika sana kule Japani, sana kabisa. Na naomba mbele zenu, kwa sababu yawezekana vijana wengi hapa Wa hii leo hamumfahamu, ngoja asogee mbele mumuone mzee Ikangaa. Huyu ndio mzee Ikangaa. Hapo wengine wakuone waliokaa upande wa kule. Mnamuona mzee Ikangaa? Mmemuona eh? Ehe, sasa huyu amelipa heshima yetu taifa hili la Tanzania heshima kubwa sana, na ni matarajio yetu ya kwamba huyu ni Juma Ikangaa ambaye ametufungulia njia wana michezo wengi hapa, na kwa hivyo katika halaiki hii watapatikana wakina Juma Ikangaa wa miaka ya leo na kesho pia. Tunakushukuru sana mzee wetu mzee Juma Ikangaa kwa kazi kubwa na nzuri uliyoifanya ya kuitangaza taifa letu ulimwenguni, na Mwenyezi Mungu aendelee kukujaza heri nyingi, afya njema, na uendelee kudumisha jambo hili la michezo kwa vijana. Wewe na malegend wengine wote mliofanya kazi nzuri katika taifa letu. Ndugu zangu, naomba pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana Baraza la Michezo la Taifa BMT na shirika la JICA kwa kuwezesha mashindano haya ya riadha kwa wanawake vijana walio chini ya miaka 20 ambayo yanafanyika tena mwaka huu. Asanteni sana BMT. Nimejulishwa ya kwamba mashindano haya yanayohusisha vijana wa kike zaidi ya 180 kutoka mikoa yote Tanzania, na jina la mashindano haya ni Ladies First. Kama tunavyojua, ushiriki wa wanawake katika michezo ni mdogo, na hii ni kutokana na mila potofu. Lakini kazi sasa mnayoifanya Baraza la Michezo la Taifa ni kazi nzuri ambayo mnapaswa kuisukuma na msirudi nyuma. Ni muhimu sana, na tunalo jukumu watu wote kupinga mila hii potofu ya kuwazuia vijana wetu wa kike kuto kushiriki katika michezo. Ni lazima na ni muhimu sana kuwaelimisha wanajamii wote ya kwamba watoto wa kike wanayo haki ya kushiriki katika michezo, sababu michezo ni afya, michezo ni ajira, na michezo ni chanzo cha mapato hata kwa taifa letu. Lakini vile vile niwapongeze sana wenzetu wa serikali ya Japan na wadhamini wengine wote wakiwemo ASICS kwa kutusaidia kufanikisha zoezi hili. Asanteni sana kwa kazi hiyo kubwa na nzuri mliyoifanya ya kutuunga mkono katika jambo hili. Ushiriki wa vijana katika michezo haswa wa kike huwachangamsha, huwafanya wawe ni wachangamfu, hupelekea kuwafanya wajiamini, kwa sababu tunalo tatizo kubwa sana la kujiamini. Hatuna mbinu nyingine iliyokuwa nzuri zaidi ya kuwafanya watoto wetu wa kike na wa kiume waweze kujiamini isipokuwa ni kupitia shughuli za michezo. Hawa watoto wanaoshiriki leo hapa na hawa vijana wanaoshiriki leo hapa, tunayo matumaini watakuwa ni watu wenye kujiamini sana katika kazi zao, katika shughuli zao na katika kulijenga taifa letu. Lakini watakuwa ni watu wenye upendo, kwa sababu michezo huwafanya watu wapendane, na ndiyo maana tunasisitiza sana vijana waweze kushiriki katika michezo. Hongereni sana Baraza la Michezo la Taifa. Hongereni sana maafisa michezo wetu wote wa mikoa mliokuja kushiriki nasi leo hapa. Hongereni sana walimu, lakini vile vile hongereni na wazazi mliowaruhusu watoto waje kucheza, washiriki michezo. Hongereni pia na watoto wetu ninyi wenyewe mliokuja leo kushiriki katika michezo. Naomba jambo hili liendelee, na sisi tuko tayari kuwaungeni mkono Baraza la Michezo la Taifa. Tuko tayari kuungana mkono na wenzetu wa JICA, wanafanya kazi nzuri sana katika nyanja mbalimbali, na leo wanafanya kazi hiyo nzuri katika jambo hili pia la michezo. Tunakushukuru Mheshimiwa Balozi kwa kuratibu vizuri sana pamoja na mashirika haya. Uendelee kutuunga mkono katika nyanja zingine pia kama ambavyo mmekuwa kila wakati mkituunga mkono. Ninarudia kukushukuru tena Mzee Ikangaa kwa kazi nzuri uliyoifanya, na sisi tutaendelea kukuimba wewe na malegend wengine wote wakina Mzee Tenga na wengine wengi sana mliofanya kazi nzuri kwa ajili ya taifa letu. Baada ya kuyasema haya, ninakushukuruni sana, na sasa shughuli hii nimeifungua rasmi na ipate kuendelea. Asanteni.
Tanzania leo hii tunajivunia kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa, lakini sisi milango ya kushiriki kimataifa na kufanya vizuri ilifanywa na wanawake Tanzania. Mwanamama Teresia Dismas katika mchezo wa kurusha mkuki ndo aliyeleta medali ya kwanza nchini Tanzania mara baada ya uhuru. Baada ya hapo tumeendelea kuexperience medali zingine, lakini aliyefungua pazia la medali za kimataifa Tanzania ni mwanamke. Kwa hiyo Kanali Juma anaona bado iko fursa kubwa sana, wanawake wakipewa nafasi wanaweza akafanya jambo kubwa sana. Tunakushukuru sana Kanali Juma Ikangaa, lakini pia tunawashukuru sana JICA Tanzania kwa kumchagua Kanali Juma kuwa balozi wenu na kuwekeza katika jambo hili ambalo linagusa Watanzania walio wengi sana. Mheshimiwa, mchezo unaoshirikishwa katika tamasha hili ni mchezo wa riadha na utahusisha mbio za ndani ya uwanja na mbio za kurusha mkuki na tufe. Tumechagua mchezo huu kwa ajili ile ile bado ya kuasisi kwamba mchezo huu ndio ulioleta medali ya kwanza na kwamba tunaamini watoto wa kike wengi wakishiriki katika mchezo huu bado tunaweza tukapata medali nyingi zaidi kama tuliweza kupata mara baada ya uhuru, kwa nini tusipate sasa hivi? Na tunafahamu kabisa ushiriki wa wanawake hauko sawa na wanaume. Kwa hiyo tunaamini kupitia tamasha hili tutakuwa tunatoa somo kwa Watanzania kwa maana ya kuwahamasisha, kuwashawishi kuendelea kushirikisha watoto wa kike katika michezo, tukiamini kwamba wanaweza wakafanya vizuri, na wakifanya vizuri tutakuwa tumepunguza matatizo mengi katika nchi yetu. Kubwa la kwanza ni lile la maradhi yasiyoambukiza, lakini la pili ni changamoto ya ajira. Wanariadha wetu wanaposhiriki mashindano makubwa ya kimataifa wanapata pesa nyingi sana ambazo zinawasaidia kujihimu kiuchumi. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, washiriki wetu wanatoka katika mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar, na hapa niwapongeze sana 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 makatibu tawala wa mikoa yote kwa sababu wao wameratibu zoezi la kuwaleta kutoka huko walikokuwepo kuja hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio hili linaambatana na matukio mengine kadhaa. Mbali ya mchezo wa riadha ambao utachezwa ndani ya uwanja kwa maana ya field and track events, tunakuaga na warsha mbalimbali, na jana tulikuwa na warsha kwa watoto wa kike kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa masuala mbalimbali ya usawa wa kijinsia katika jamii na kuwaempower katika kujitambua na kujielewa na kujishirikisha katika shughuli ambazo zina positive impact kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tunayo warsha hiyo, lakini huwa tunakuwa na side events activities za kuendelea kutoa elimu pamoja na kupima afya kwa watu mbalimbali. Huwa tunashirikisha pia michezo ya watu wazima kama vile kukimbia kwa maana ya staff na waamuzi huwa wanashirikishana kama kutoa mfano kwamba hili jambo sio la watoto wadogo tu, bali kila mtu anaweza kulifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mashindano yetu haya au ya tamasha letu hii ni Strong Women, Strong Society. Unapokuwa na jamii ya wanawake imara, wanawake wanapokuwa imara, tunaamini jamii nzima itakuwa imara kwa sababu hawa ndo walezi, lakini pia wana population kubwa zaidi katika jamii zote duniani kote. Kwa hiyo unapokuwa na wanawake imara na uimara wao unajengwa, confidence inajengwa kupitia shughuli za michezo, lakini pia inajengwa kwa uchumi ambao tunaamini kupitia michezo wanaweza wakajiajiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe wito wangu kwa wachezaji, makocha na waamuzi kwamba waweze kuchukulia tamasha hili kwa uzito wake.
Waone kwamba hii ni fursa wachezaji ya kuibua vipaji na kujionesha, lakini pia ni kujinoa kwa ajili ya kujiandaa kuwa wachezaji wazuri zaidi. Lakini waamuzi wetu wakasimamie kwa weledi, na tunashukuru kwamba wameapa kiapo mbele yako hapa, tunaamini watafanya hivyo. Lakini makocha ni waombe tuendelee kunoa vijana wengi zaidi, hawa waliokuja hapa ni baadhi tu, ili tuendelee kuwa na forums nyingi zaidi za kuwapa mashindano na kuwanoa vizuri zaidi. Nitoe wito pia kwa jamii kuhakikisha kwamba watoto wa kike tunawapa fursa na nafasi ya kushiriki katika mashindano. Shughuli za michezo zinalipa. Kwanza mtoto atakuwa na ujasiri, anaweza asikutane na vishawishi vya aina yoyote. Kwa hiyo wale wenye mtazamo hasi kuhusu ushiriki wa wanawake kwenye michezo, naomba tuuondoe kabisa. Tuamini kwamba kupitia michezo mtoto wa kike anakuwa jasiri, anapata nafasi ya kuinteract na kujifunza mambo mengi zaidi, na hivyo anaweza kuwa mbunifu hata kwenye maisha mengine nje ya maisha ya michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhitimisha, naomba nitoe shukrani zangu kwa makundi yafuatayo. Kwanza kabisa niwashukuru sana JICA Tanzania na JICA makao makuu kwa kuwa tamasha hili kwa asilimia kubwa sana funding yake imetoka kwao. Serikali ya Tanzania inatoa mchango wake, lakini wenyewe wametoa mchango mkubwa zaidi. Tunawashukuru sana JICA na tunaomba tuendelee kufanya hivi, na huu ni msimu wa 6. Tumefanya tamasha hili kwa miaka 5 kasoro mwaka 2020 ambako kulikuwa na janga la corona. Lakini baada ya pale tumeendelea, na sisi tunawaahidi tutaendelea kutenga bajeti, na tunaomba na nyie muendelee kutenga bajeti, tuendeleze hii shughuli kwa sababu inagusa Watanzania walio wengi. Lakini naomba niishukuru Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, wametuboreshea uwanja. Uwanja sasa hivi ni mzuri sana, hii ni kazi ya serikali. Tunakwenda kutumia uwanja huu katika mashindano, lakini ushirikiano wa wizara katika kusapoti shughuli hizi za taasisi mbalimbali ni mkubwa sana, na kaka yangu Matthew Mtonda yuko hapa, ni shahidi wa hilo. Tunamshukuru sana na atupelekee salamu zetu huko kwa viongozi wenzetu, viongozi wenzake. Tunawashukuru sana viongozi wa mikoa kwa maana ya makatibu tawala wa mikoa na maafisa michezo pamoja na wakuu wa mikoa. Gharama za kuwasafirisha wachezaji hao na kuwafanyisha mashindano kule wamezifanya wao. Kwa hiyo lazima tuwashukuru na tuone kwamba wametambua wajibu wao katika sheria ya maendeleo, sheria ya Baraza la Michezo la Taifa ambayo inawataka wao kuendeleza michezo katika ngazi za chini. Niwashukuru makocha na waamuzi, kazi yenu mnayofanya ni nzuri, kwa sababu leo hii bila nyie kuwapika hawa watoto huko, ina maana leo tusingekusanyika mahali hapa. Niwashukuru zaidi wachezaji, nimeshasema hapo awali na ninarudia tena, mmechagua fungu lililo jema na ninawahakikishia hamtajuta katika maisha yenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niwashukuru sana makampuni ambayo ni ya Kijapani mengine na mengine ni ya Tanzania ambayo yametudhamini katika shughuli hii. Tumesema kuna bajeti ya JICA, kuna bajeti ya BMT kwa maana ya serikali ya Tanzania, lakini pia kuna bajeti kubwa sana kutoka kwa makampuni yetu mbalimbali ambayo yameratibiwa na JICA kwa kushirikiana na Baraza la Michezo la Taifa. Niwashukuru sana management ya wizara na maafisa wa wizara pamoja na Baraza la Michezo la Taifa. Kazi wanayoifanya ni kubwa sana kuratibu shughuli hii tangu walipoianza kwa miaka yote hii. Sio jambo dogo, tuna lazima kama mtendaji na msimamizi niwashukuru sana na niseme tuendelee kufanya kazi, huu ndio wajibu wetu. Niwashukuru vyombo vya habari, vimekuwa vikitusaidia sana kupeleka message kwa jamii. Lengo letu mwisho wa siku bado ni lile lile la kuhakikisha mtoto wa kike anashiriki katika michezo na tuna increase participation ya jamii kwa ujumla wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo nashukuru sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.